Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana, na kama ni mwenyeji, asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike mishikaki ya nyama ya mbuzi kwenye mkaa na bila kutumia jiko maalum la kuchomea nyama au mishikaki. Karibu sana. Kwa mahitaji hapo nina nyama ya mbuzi ambayo naimarineti kwa kuweka chumvi kwa ajili ya ladha, kitunguu saumu kwa ajili ya harufu nzuri ya mishikaki, tangawizi kwa ajili ya ladha, harufu nzuri na kulainisha nyama, kitunguu maji ambacho nimekiponda kwa ajili ya kulainisha nyama, na limao kwa ajili ya ladha nzuri kwenye nyama. Na unaweza ukatumia viungo hivi tu ukaendelea kuchoma mishikaki yako, lakini mimi nilikuwa nahitaji ladha zaidi. Nimeweka pilipili manga ya unga, binzari nyembamba ya unga na garam masala au viungo vya pilau kwa ajili ya harufu nzuri na ladha kwenye mishikaki yangu. Pia nilitumia soy sauce kwa ajili ya rangi nzuri pamoja na ladha kwenye mishikaki. Nimechanganya vizuri na kisha nikamarineti au nikaacha nikaweka pembeni kwa lisali moja na zaidi. Wakati huu sasa naandaa jiko kwa ajili ya kuchomea hiyo mishikaki. Nimetumia matofali matatu hayo nimeyapanga mbele huku nikaacha wazi, halafu nikaweka makaa na baadaye nikakoleza moto, nikaacha unakolea vizuri. Nimerudi kwenye nyama za mishikaki zimeshakuwa marinated na mpaka zimeshabadilika rangi. Nimetoa yale maji ya ziada, kisha nimeweka mafuta ya kula kijiko kimoja kwa ajili ya kufanya nyama kuwa moisture, yani isiwe kavu wakati wa kuchoma na baada ya kuchoma. Baadaye nakuja kuweka mishikaki yangu kwenye vijiti ambavyo niliviloweka kwenye maji ili visiungue wakati wa kuchoma. Pia nilikuwa na hoho au pilipili boga nyekundu pamoja na kijani na carrot kwa ajili ya kuremba mishikaki yangu au kupamba mishikaki. Hizo hoho au karoti sio lazima, unaweza usiweke kabisa na bado mishikaki ikapendeza, lakini mimi napenda, inafanya mishikaki inakuwa vizuri, pia zina ladha nzuri zikichomeka. Kwa hiyo hapo napanga au natunga mishikaki yangu kwenye vijiti, na nilifanya hivyo kwa mishikaki yote ili iwe tayari kwa ajili ya kuchoma. Hiyo nyama mpaka hapo ilishakuwa laini, inachomeka vizuri tu. Na sasa nipo tayari kuchoma mishikaki yangu, na kule moto unakolea vizuri na unashika vizuri kwenye yale matofali na mkaa wenyewe. Sasa naenda kuchoma, naweka hapo tray ya kuchomea juu ya makaa na haya matofali, kisha napanga mishikaki yangu vizuri. Na kama unavyoona moto uko mbali, haujashika kabisa kwenye mishikaki hii, inasaidia mishikaki isiungue, unakuwa umbali wa matofali. Na ninapika upande huu wa kwanza kwa dakika 30 kwanza. Baada ya dakika 30 nakuja kugeuza, na huu upande ulikuwa tayari unaanza kuiva kama hivyo unavyoona hapo. Kwa hiyo ninageuza upande huu mwingine na wenyewe uive. Na baada ya kugeuza, napaka mafuta ya kula kwenye huu upande ambao umeshaanza kuiva ili kufanya mishikaki izidi kuwa moisture, isiwe dry, yani isiwe mikavu, na pia imeremete vizuri kama unavyoona. Napika tena upande mwingine huu kwa dakika 30, baadaye nakuja kugeuza tena na huu upande mwingine ni upake mafuta ya kula. Na mpaka hapo mishikaki ilikuwa inaendelea vizuri na inaiva vizuri, na upande huu pia na upaka mafuta ya kula. Na wakati huo nakuwa nacheza na moto, hakikisha moto hauzimiki na wala hauwi mwingi ili usibabue au kuunguza mishikaki yako kabla haijaiva. Na mishikaki yangu ilikuwa ipo tayari kama hivi, ilikuwa tayari kwa kuliwa, ilikuwa inaonekana vizuri na ilikuwa na ladha nzuri, pia na harufu nzuri, na ilikuwa milaini. Unaweza ukala kwa chakula chochote, unaweza ukala na chipsi, ndizi za kukaanga, ugali, wali, lakini mimi kwa siku ya leo nilikula na pilau na ilikuwa ni mishikaki mizuri sana. Kama ni mgeni hapa, nikukumbushe usiache kusubscribe kwa ajili ya video nyingine nyingi za mapishi hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu. Ni vile viungo vyote tulivyoviweka vimefanya mishikaki kuwa na ladha nzuri, milaini na muonekano mzuri, na nitaonja hapo nikuonyeshe. Ni matumaini yangu umependa. Kama umependa, usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia na kwa heri.